Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Ahibati fillah, kama tulivyoahidi katika darasa ya jana kwamba kwa darasa ya leo baada salati al-fajr tutaanza na ile ishkal au shubha ambayo mara nyingi alhizbiyun, mahizbi wanakuwa wanaieneza, ambayo inatokana na jawabu aliloulizwa Sheikhuna wa Ustadhuna Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim hafidhahullah ta'ala, alipoulizwa kuhusiana na je, Dr. Islam ni salafi au sio salafi, akatoa majawabu ambayo maana yake kwamba sio salafi. Na majawabu hayo au jawabu hilo, Shekhe alitazama ule mwenendo wa kidawa na kushirikiana na wale aliokuwa nao katika dawa, wale albitana, wale watu ambao anakaa nao, anashirikiana nao kwenye dawa, anakuwa nao. Hivi ndivyo walivyokuwa ahlul ilmi wakimhukumu mtu katika dini yake, kwamba wanatazama wale anaoshirikiana nao, wale anaokuwa nao. Tumefahamiana hapo? Fakana alulama yahkumuna ala shakhsi annahu ala manhaji fulani bin nadhari ila man yujalis wa yusahib. Maulama walikuwa wakimhukumu mtu kwamba yuko katika manhaji fulani kwa kuwatazama wale anaokaa nao. Yaani mara nyingi yeye anakuwa na kina nani, dawa anafanya na nani, akitoka akiingia anakuwa na nani. Hapo jambo lako linabainika. Na kuna kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, au kabla ya Abdullah ibn Mas'ud, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake, kwa sababu yule rafiki anakuvuta katika tabia yake na katika dini yake. Kwa haiwezekani wewe ukawa ni mwema na wakati huo rafiki yako na yule ambaye mara nyingi unashirikiana naye katika mambo yako akawa yuko kinyume na yale unayoyaitakidi. Kitu ambacho hakiwezekani. Lazima mmoja atamvuta mwingine, lazima hiyo. Na kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa akielezea masala kama haya, alisema kama alivyosema alayhi salatu wassalam, akasema kwamba Abdullah ibn Mas'ud kama ilivyopokelewa katika at-Tabaqatu al-Kubra lil-Hanabila, Tabaqatu al-Hanabila, almar'u bikhidni, kama mtu anakuwa katika yale anayokuwa nayo rafiki yake, yule ambaye unakuwa naye rafiki yako na kadha na kadha, basi watu wanakuhukumu kwa ajili ya tabia zako na dini yako kutokana na yule rafiki yako. Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah, al-Imam al-Auza'i Man akhfa alaina bid'atah lam takhfa alaina ulfatah, yule ambaye ataifita bid'a yake, uzushi, akawa ni mtu wa bid'a, akaufisha uzushi wake, lakini watu wanaochanganyikana nao na wale marafiki zake haiwezekani akawaficha. Yaani yeye atajificha, atasema mimi ni fulani, mimi ni fulani, lakini watu watamhukumu kutokana na wale marafiki zake. Yaani yeye kila siku yuko na masufi, hata kwenye maulidi anakuwa nao, yuko na matablighi anatoka nao, yuko sui na makhawariji anakuwa katika hadhara zao, yuko na mashia. Mara nyingine tunamuona katika yale maandamano ya mashia yale ya Husaini, hata kama jipigi inawezekana akawa anajigusa kidogo kidogo hivi, anafanya hivi. Tumeelewana mashaikh? Hata nakulu huwa shii, nasema huyu ni shia huyu, au ni sufi au ni kadha, kwa sababu hao ndio ambao wanakuwa nao mara kwa mara. Sasa lile jawabu alilojibu Sheikh wetu Sheikh Qasim hafidhahullah ta'ala, yani linatupa si'atu litila ala kutubi salafi wa ala siyari salaf. Lile jawabu alipoulizwa kwamba kuhusiana na huyu Dr. Islam kwamba ni salafi au sio salafi, majawabu aliyoyatoa, lile jibu alilolitoa, wallahi linatupa dalili kubwa na yakini kuhusiana na wingi wa ilmu yake na wingi wa kusoma sana historia ya salafu salih. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ibana, Al-Ibanatul Kubra ya Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, ameelezea kisa annahu lamma qadima Sufyan ath-Thawri, al-Basra. Sufyan ath-Thawri alipowasili katika mji wa Basra, akaingia Basra, al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ja'ala yanzuru ila amri ar-Rabi' ibn Subayh, alianza kutazama jambo la Ar-Rabi' ibn Subayh wa qadrahu 'inda an-nas, na namna watu wanavyomheshimu. Yani ni mtu ambaye alikuwa ni muhtaram, ana nafasi kwa watu katika nyoyo zao, alikuwa na nafasi kwa watu wa Basra. Akaingia pale, fasala Sufyan rahimahullahu ta'ala, Sufyan akauliza kuhusiana na jambo la huyu bwana, ayu shay'in madhhabahu, akauliza watu wa Basra, je, huyu bwana huyu madhehebu yake ni nini? Nini manhaji yake? Maana ahyana wanatukataza tusiulize hata manhaji ya mtu. Mahizbi ahyana wanatuuliza tusiulize, yani wanatukataza, wanatia dosari kwamba tusiulize hata madhehebu ya mtu. Inafaa kuuliza madhhabu ya mtu kama fulani ana manhaji gani, ni sufi, ni hizbi, ni tablighi, ni kadha. Lazima unauliza ili upate kujua, hata taarifa man sahib, ili ujue kama nani utasubiana naye, au kama atakuwa ni mwanachuoni, hata taarifa hal taakhudh minhu ilma au la taakhudh minhu, ujue kama utaichukua elimu kwake au usiwezi kuchukua. Lianna alilma la yu'khadhu an ahli albid'ah, kwa sababu elimu haichukui kwa watu wa bid'ah. Alilmu la ya'khudhu an almajahil, elimu haichukuliwi kwa watu wasiojulikana kwamba wao ni ahlu sunna wal jamaa. La yajuzu al-akhdhu al-ilmu an al-majahil, haifai kuichukua. Sasa akauliza Sufyan ath-Thawri kwamba huyu manhaji yake ni ipi, madhhabu yake ni yapi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, wakasema lile wanalolijua. Wakasema huyu ewe imamu, Hayakuwa madhehebu yake isipokuwa huyu ni mtu wa sunna. Hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni madhehebu ya ahli sunna, huyu ni salafi mwenzetu huyu. Qala lahum Sufyan rahimahullah, man bitanatuhu. Tumeelewana hapo? Man bitanatuhu. Sufyan Thauri akawauliza, naam, nyie mnaambiwa kwamba huyu ni mtu wa sunna, ni salafi, lakini mara nyingi marafiki zake ni akina nani? Watu ambao anakaa nao, anatoka nao, anaingia nao, mara yuko nao sehemu kadha, sehemu kadha, yuko katika hadhara zao, yuko kwenye misikiti yao. Ni akina nani ambao anakuwa nao? Man bitanatuhu, marafiki zake waliomzunguka ni akina nani? Qalu ahlul qadar, wakasema ni qadaria. Huyu anakaa na watu ambao ni qadaria. Qadaria ni watu wa bid'a, ni ahlul qadar, watu wanaopinga qadar, wanaopinga qadar, wanasema alla qadar. Sufyan rahimahullah ta'ala akasema huwa qadari, basi yeye ni qadari, yeye ni katika watu ambao wanapinga qadar. Fahakama alayhi bil qadariyya bin nadhari ila bitanatihi, akamhukumu kwamba yeye ni katika qadaria, ni katika watu wanaopinga qadari, kwa kuwatazama wale watu ambao mara nyingi wanakuwa wamemzunguka, yuko nao, anatoka nao, anarudi nao, yuko katika misikiti yao, hadhara zao, akasema huyu ni qadari. Ni tofauti gani hapo ya jawabu la Sufyan Thauri na jawabu ambalo alijibu Sheikhuna Ustadhuna Abul Fadhl Al-Qasim hafidhahu Allah ta'ala, wa nasalu Allah azza wa jalla an yutawwila umrahu ala ta'atihi. Jawabu halina tofauti, si ndivyo? Labda tofauti kidogo ni kwamba Sufyan katika upande wake yeye ndiye alianza kuulizwa, yaani yeye ndiye alianza kuuliza Sufyan Thauri, kuuliza watu wa Basra. Na katika swali hili Sheikhuna akaanza kuulizwa, lakini akajibu kama alivyojibu nani? Sufyan Thauri, kwa kutazama wale watu ambao yani daktari anakuwa anakaa nao na anafanya nao nini ad-da'wa, kwamba yeye mara nyingi anakuwa na wanaharakati, anakuwa na ansaru sunna, anakuwa si na nani, wale anaokuwa nao ndio hao hao. Na walillahi alhamdu bima sayati ba'du, walillahi alhamdu. Baadaye huyu daktari alialikwa na Barahiani, akaja Tanga pale, katika maswali, katika mihadharati akaulizwa maswali, katika ile mihadharati akaulizwa maswali, baadhi ya maswali ambayo yaliweza kumdhihirisha kwamba yeye ni nani. Alipoulizwa swali la kuhusiana na salafia si jadida si kadha, akajibu yale ambayo mara nyingi anakuwa anasema Barahiani, ashajibua kitambo, ashajibiwa muda mrefu kabla ya miaka 10 iliyopita, Barahiani ashajibiwa. Alafu kisha akitamka anatamka yale yale ambayo aliandika hata kwenye kile kijijarida chake, kile kijitabu chake, na yeye anakuja kuyasema yale yale ambayo walillahi alhamdu yashajibiwa kabla, yani Sheikh Abdul Fadhl aliyajibu kabla ya miaka 10 iliyopita, kabla ya miaka 10 iliyopita, yani yashajibiwa kitambo. Anakuja kuyarudia pale na kusema kwamba hii ni bahthi, hii ni bahthi, ni utafiti nimefanya. Sasa ni utafiti gani ambao umefanya? Haya mengine ambayo yalikuja kusemwa, kwa sababu haya yaliyojibu Dr. Islam hadana Allah wa iyyah, ndio yeye alikuwa anasema Barahiani mara kwa mara. Insha Allah ahadi yetu iko pale pale katika masala ya kuja kubainisha kuhusiana na masala ya salafia jadida, ambayo hayo yatakuwa na majalis. Kuna majalis ambayo itakuja kwa haraka haraka kuhusiana na kuweka wazi baadhi ya makosa ya Barahiani, na kutakuwa na hiyo jilsa ambayo ipo bado ipo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Atupe umri mrefu na atupe afya. Tutakuja kubainisha kuhusiana yale tuliyoyaahidi, masala ya salafia hiya salafia wa laysat salafiyatan jadida. Hiyo bado ipo inshallah, inakuja. Kwa hiyo hiyo ipo na ipo hii ya kuelezea baadhi ya mikhalafat allati waqa fiha Salim Barahiyan ipo nayo. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna hii na kuna hii nyingine. Hii hapa ya kubainisha baadhi ya mikhalafat ya mudiri Salim Barahiyan, hiyo itakuja kabla ya hiya salafiyatun wa laysat salafiyatan jadida. Hiyo itakuja kubainisha baadhi ya yale ambayo aliweza kuyasema huyu daktari ambaye ni Hizbi Dr. Islam, ambayo pia hata Barahiani alikuwa akiyasema mara kwa mara. Kwa hiyo hatutokuwa na haja tena ya kuanza kusema si Dr. Islam alisema vipi, alisema kadhaa, kwa sababu tushayajibu hayo ya Barahiani ambao hata Sheikh mwenyewe ashayajibu kama nilivyosema, kama kabla ya miaka mingapi, kabla ya miaka 10 iliyopita au 11 au 12 iliyopita, tumeelewana hapo mashaikh, au 13, tumeelewana hapo. Ni miaka mingi iliyopita, yashajibiwa kitambo na majibu yako wazi kabisa, majibu yako wazi kabisa. Haya insha Allah tutakuja kuyaelezea biidhnillahi azza wa jalla katika durusi nyingine ambazo zinazokuja, yanakamilika safi kabisa, lakini majawabu yake yapo kabla ya miaka mingi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kisha anasema al-Imam al-Sheikh Sheikhuna wa ustadhuna Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, naqlani muhimman fi al-bab huna, nukuu mbili muhimu katika huu mlango. Qala Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, anasema Sufyan ibn Sa'id ad-Darimi الشافعي في كتابه العظيم الرد على الجهمية، رادا على قول بعضهم في باب الرؤيا، akiwa anarudi kauli ya baadhi yao katika mlango wa arruya, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. In madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa ni kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna la naqbalu hadhihi al-athar wala nahtaju bihi. Alipokuwa akiwaradi watu wa bid'a walipodai kwamba wao hawazikubali hizi athari, walipokuwa wanadai kwamba hizi athari za salafu salih ambazo zimepokelewa kwa masahaba na wale waliofuata masahaba kwa wema, walipodai kwamba hawatozifuata na wala hawazikubali na wala hawazifanyi kuwa hoja, faradda alayhi biqauli, akamrudi huyo mtu aliyesema maneno haya au hao watu wa bid'a waliosema maneno haya, akasema qultu ajali, nikasema ndiyo. Wala kitabu Allahi takbalun, je, hata kitabu cha Allah hamkubali? Aradtum in lam takbalun, araaitum in lam takbalunaha, mnaonaje mtakapokuwa hamjazikubali hizi athari za salafu salih? Atashukuna annaha marwiyatun ani salaf, hivi mna mashaka kwamba hizi athari zinapokelewa kwa wema waliotangulia? Maathuratun anhum, kwamba zimepokelewa na kuathiriwa kwao. Mustafidhatun fihim, na kwamba zenyewe zimekuja kwa wingi kutoka kwao, zimekuwa mashuhuri kwamba zimepokelewa kwao salafu salih. Yatawarathunaha min alami nnasi, wanarithishana kwa wabora wa watu, yani wanakuja maulama wanawapokeza maulama wengine wanaokuja baada yao, wa fuqahaihim, na watu wa fiqhi, qarnan ba'da qarnin, qarni baada ya qarni. Qalu na'am, wakasema ndio. Qulna, asema tunawajibu, tunawaambia fahasbuna iqrarukum biha, inatutosha kukubali kwenu na kukiri kwenu kwamba hizi nususu zimepokelewa kwa salafu salih. Fahasbuna iqraruna biha alaykum hujjatan lida'wana, hii inatutosha kule kukiri kwenu kwamba hizi ni hujja ambazo ziko upande wetu. Annaha mashhuratun marwiyatun, Kama zenyewe zinajulikana na zimepokelewa. Tadawalataha alulama, wamepokezana wanachuoni, walfuqaha na mafaqihi, watu wa fiqhi. Fahatu anhum mithlaha hujjatan lida'wakum, basi leteni mfano wake nyinyi, leteni mfano wake wa hoja zenu ambazo zinakuteteeni. Yani hayo mambo mnayoyadai kwamba nyinyi mnapiga kumuona Allah tabaraka wa taala, kwamba waumini hawatamuona Allah. Sisi tuna athari kutoka kwa salafu salih, kutoka katika kitabu cha Allah. Nyinyi leteni mfano wenu, mfano wa hizi dalili kama ambazo tumezileta sisi, ambazo zitathibitisha madai yenu. Allati kadhabtumul athara kullaha, ambazo zimekufanyeni mzikadhibishe athari zote. Fala taqdiruna an ta'tu fiha bikhabarin wala athar, hamna uwezo wa kuleta habari iliyokuwa sahihi yoyote wala kuleta athari yoyote ambayo imepokelewa kwa masahaba ambayo mtaweza kushikamana nayo kwamba inapinga kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hamwezi kabisa. Waqad alimtum insha Allah, na mmejua insha Allah, annahu la yustadraku sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, haifai kuikosoa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wa ahkamuhu, na ahkamu zao ambazo wamekuja nazo masahaba wakazielezea, wa qadayahum, na zile fatwa zao na mambo waliyohukumu, illa bihadhihi al-athar wal asanid, isipokuwa kupitia hizi athari ambazo zimepokelewa kwao na isnadi, ala ma fiha min al-ikhtilaf, kwa yale ambayo yanapatikana katika mapokezi mbalimbali ya hizi riwaya na isnadi. Wa hiya as-sababu ila dhalik, nayo ndio sababu katika hilo. Wanahju alladhi daraja alayhi almuslimun, na hii ndio manhaji na mwenendo ambao Waislamu walienda nayo, kwamba huthibitishi jambo mpaka uwe na dalili katika kitabu na sunna au na zile athari na maneno ambayo yamepokelewa kwa wema waliotangulia. Hauwezi kufanya hivyo, uthibitishi isipokuwa kwa Qur'an na sunna na maelekezo ya masahaba. Hukanushi isipokuwa kwa maelekezo ya Qur'an na sunna na nini ya ikhwata na mwenendo wa masahaba na maelekezo ya masahaba. Hivi ndivyo Waislamu tangu zamani walikuwa wanafanya hivyo. Wakanat imamahum fi dinihim ba'da kitabillahi azza wa jalla, na ikawa kiongozi wao na mwongozo wao baada ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni hizi athari. Baada ya Qur'ani na sunna, maulama walikuwa wakitumia hizi athari za masahaba kwamba ndizo ambazo zinawaongoza kupitia Qur'an na sunna na kupitia Uislamu wote. Ndivyo walikuwa wanafanya maulama na ndivyo walikuwa wanafanya Waislamu. Minha yaktabisuna alilma, katika hizi athari za masahaba wakichukua ilmu. Athari za masahaba na wanafunzi wao, watu wanachukua ilmu tangu zamani. Wabiha yakhudhun, na kupitia athari za masahaba na wanafunzi wao na wale waliowafuata kwa wema wote walikuwa wanafanya qadha, wanamhukumu mtu kupitia hizo. Wabiha yuqimun, na kwa hivyo wanasimamisha dini na kusimamisha hadi na kumwadhibu mtu kupitia hizi athari za salafu salih, kwa sababu wao ni wanafunzi wa masahaba, ni wanafunzi wa Mtume, na vile vile kuna wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wao. Wa alaiha ya'tamidun, na kupitia zile athari wanakuwa wanafanya kuwa ni umda na ni tegemeo na ni maegemeo na ni chukuzi la dini yao. Wa biha yatazayyanun, na kwa athari za salafu salih wanajipamba wao Waislamu wakijipamba na zile athari na maelekezo na mafundisho ya masahaba na waliowafuata masahaba kwa wema, as-salafu salih. Yarithuha al-awwal minhum al-akhir, wanairithi wao wa mwanzo, minhum, kutoka kwa wale wa mwanzo, al-akhir wanarithi wanaokuja baadaye. Yani wale waliotangulia wamerithi, na wale waliokuja baadaye wanakuja wanachukua kwa wale waliotangulia. Kabiran an kabir, wayuballighuha ash-shahidu minhum al-ghaib, Na yule aliyehudhuria majlisi ya masahaba na wanafunzi wa masahaba na imam ambao wamefuata manhaji ya masahaba, anamfikishia yule ambaye hajahudhuria, mpaka sisi wenyewe tukaipata hii manhaji. Ihtijajan biha, akifanya maelekezo na mafundisho ya masahaba na salafu salih kuwa ni hujja. Wa ihtisaban fi adaiha, na mtu anataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutekeleza yale waliyosema masahaba. Ila man yasma'uha, anafanya kuwa ni hoja kwa yule anayesikia. Yani wewe ukileta jambo fulani anakuambia hapa mbona umekhalifu manhaj ya masahaba. Lesh? Kwani manhaj ya masahaba ilikuwaje? Ilikuwa hivi na hivi. Mtu anakubali, anasema naam, jazakallahu khaira, hili jambo nilikuwa silijui kwamba masahaba walilitilia maelekezo, lakini alhamdulillah kwa sasa nimelielewa. Yusammunaha as-sunan wal athar. Haya mambo haya mafundisho na miongozo ya masahaba, Waislamu wakiziita kwamba hizi ni sunna na athar. Na ndipo alipoandika al-Imam al-Baihaqi rahimahullah Ma'rifatu sunan wal athar, Ma'rifatu sunan wal athar, akaandika zile athari za masahaba na salafu salih. Wakiziita wal fiqh wal ilma, wanaziita fiqh na ilmu, wakaandika, walikuwa wanaandika maulama, wanaziita as-sunan wal athar, wanaziita al-fiqh wal ilm, ile ilmu na ile miongozo, yale mafundisho na maelekezo ya masahaba na maimamu na at-tabi'in na aimma, wanaziita ni sunan na ni athar na ni fiqh na ni ilmu. Walikuwa wanaziita, wanachukua dini yao kutoka katika miongozo ya masahaba na wale waliofuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaandika vitabu vya sampuli hivi. Akina al-Imam Ibn Abi Shayba wakaandika al-Musannaf, ndani yake kumejaa athar za salafu salih. Wakaandika al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba akaandika al-Musannaf, tumeelewana ya ikhwata, ndani yake kuna athar, lakini athari nyingine zinapatikana katika sihah kama Sahih Bukhari, Sahih Muslim, zingine wanazikuta katika Sunan Abi Dauda, Sunan An-Nasa'i, Jami'u Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, unazikuta humo kwenye zile sahihi nyingine, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, unazikuta kwenye vitabu mbalimbali vya ilmu unazikuta, na nyingine unazikuta katika vitabu kama hivi, kama hiki kitabu kama Musnad ad-Darimi, na ahyana wanaita Sunan ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi rahimahullah. Kama hivi kitabu tulichosoma hii Ar-Radd, yani kitabu cha huyu al-Imam ad-Darimi Ar-Radd ala al-Jahmiyya, aitum kayf ya mashayikh. Kwa hiyo yote haya unakuta humo ndani maulama wametaja zile athari, tena kwa kunukuu kwao, binakli sahihi anhu, kwa kunukuu kwao, kunukuu ambako kuko sahihi kabisa. Wanaichukua dini yao kutokana na zile athari za salafu salih, wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba na wale aimma ambao walifuata mwenendo wa as-salaf as-salih. Wayadhribuna fi talabiha sharqa al-ardi wa gharbaha, na walikuwa wakisafiri mashariki ya ardhi na magharibi yake, wakiwa wanazitafuta hizi dalili hizi. Yuhilluna biha al-halal, yuhilluna biha halal Allah, wakihalalisha kupitia hizi athari halali ya Allah. Wayuharimuna biha harama, na wakiharamisha kupitia athari za masahaba haramu ya Allah. Yani kwa maana sahaba anakupa maelekezo, anasema hii ni halali, unafuata. Anakwambia hii ni haramu, unafuata. Kwa nini? Lianna sahabata akhadhu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam kila shay, kwa sababu masahaba wamechukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu, kila kitu masahaba wamechukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayumayizuna biha baina al-haq wal-batil, na wanatofautisha kupitia zile athar haki na batil. Wewe ukija na jambo ukasema hili ni haki, wanalipima kwa mizani ya sheria ni nini? Kupitia Qur'an, Sunna na maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo wanahukumu kama hili jambo ni halali au hili jambo ni batil. Wa sunan wal bid'ah, na wanatofautisha kati ya sunna na bid'ah kupitia athari za salafu salih. Salafu salih, bwana, watu watusherekee maulidi. Anakwambia je, kusherekea maulidi inafaa?
Hawa masufi wanasema inafaa, masalafi wanasema haifai. Lesha haifai? Wanasema kwa sababu masahaba walituambia hivi, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawajaifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam msifanye, msifanye. Kwa hiyo na maulidi walifanya masahaba, hawajaifanya, kwa hiyo na sisi hatufanye. Umirna bilittibai wa nuhina anil ibtida'i, sisi tumeamrishwa kufata na tukakataza kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud akasemaje? Akasema ittabi'u atharana, anawaambia wale watu ambao walikuja baada ya masahaba kwamba fuateni athari zetu sisi masahaba, wala tabtadi'u, msizushe. Kwa hiyo wewe unataka kuushika ule Uislamu mwenyewe ambao ni msafi kabisa, hauna mauzauza, hauna mauchafu uchafu ndani yake. Fata athari na mienendo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Allah aliwaambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha dini yenu. Kwa maana dini ni kamil, la yahitaji ila naqsin wala ziada. Dini imekamilika, haihitaji mapungufu wala haihitaji ziada. Hiyo hiyo dini ambayo aliiridhia Allah kwa masahaba ndio hii tunaishika bila kupunguza, bila kuongeza. Kwa hiyo kupitia elimu ya masahaba na miongozo ya masahaba tutatofautisha kati ya haki na batil, kati ya sunna na bid'a. Wayastadilluna biha ala tafsiri alquran, walikuwa wakistadili na miongozo na maelekezo ya masahaba katika kutafsiri Qur'an, wa maanihi wa ahkamihi, na maana zake na ahkamu zake. Zile maana za Qur'an walikuwa wakizijua kupitia Qur'an, wakizijua kupitia maana za Qur'an na Sunna, wazijua kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata yale ambayo hayapatikani kwenye Qur'an na Sunna wakiyajua kama ni katika dini kupitia mwongozo wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayarifuna biha dalalata man dhalla anil huda, na walikuwa wakijua kupitia athari za salafu salih, wakijua upotevu wa yule aliyepotea katika uongofu. Faman raghiba anha, mwenye kuziacha miongozo ya masahaba na athari zao, fa innama yarghabu an athari salaf wa hadihim, huyu atakuwa amezikataa athari za salafu salih na miongozo yao. Wa yuridu mukhalafatahu, na anataka wakhalifu, liyattakhidha dinahu hawa, ili aifanye dini yake kuwa ni matamanio yake. Waliyataawala kitab Allah bira'yihi, na ili apate kuitafsiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an kwa matamanio yake na rai yake. Khilafa ma ada Allah bihi, kinyume cha yale makusudio ya nani? Yale aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametupokeza Qur'ani na wakatupokeza maana za Qur'ani, wametupokeza sunna na wakawa wametupokeza maana ya sunna. Yani masahaba wao walituambia, jamani, hii ni kitabullah, chukueni, na hii ni maana ya kitabullah. Wakasema jamani, hizi ni sunna za Bwana Mtume na hadithi zake, na hii ni maana ya hadithi za Bwana Mtume, hizi ni maana ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wametupa viwili viwili, Qur'ani na maana zake, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maana zake, na wakatupatia mambo mengine ambao waliyafahamu katika Qur'an na Sunna, au waliyafahamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hayapo katika Qur'an wala hayapo katika Sunna, lakini wao waliyasoma kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na kwa sababu Allah alituambia kwamba tuwafuate masahaba wa Mtume, na sisi tunawafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah amemwandalia adhabu na kumtisha vitisho vikali yule ambaye wayattabi'u ghaira sabilil mu'minin, yule mwenye kufuata njia ambayo sio waumini, kwamba Allah atamuelekeza huko huko alikoelekea kwa sababu ya kuacha njia ya as-salaf as-salih. Anaendelea al-Imam ad-Darimi rahimahullah, fa in kuntum minal mu'minin, kama nyinyi ni katika waumini, wa ala minhaji aslafihim, Na mmesimama katika manhaj ya wale waliotangulia. Faqtabisu alilma min atharihim, basi chukueni elimu kupitia athari za wema waliotangulia. Waqtabisu alhuda fi sabilihi, chukueni uongofu kupitia katika njia yake. Warudhu bihadhihi alathar imaman, ridhieni hizi athari za wema waliotangulia kuwa ni kiongozi wenu anayekufahamisheni haki. Kama radhiya biha alqaum lianfusihim imama, kama vile watu wenyewe salafu salih walidhiridhia kwa nafsi zao kwamba ndizo ambazo zinazowaongoza katika Uislamu. Wale wote aima akina alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad bin Hanbal, alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, alimamu al-Auza'i, alimamu az-Zuhri, wale aima Muhammad bin Sirin, akina Bilal ibn Abi Rabah, akina Tawus, akina Sa'id ibn Jubair, wote wale aima katika sadatu tabiina na wale ambao walikuja baadaye, wote waliridhia kwamba hizi asali za salaf zote za masahaba na hata wale waliokuja baada yao, zote waliridhia kuwa ni ndio muongozo wao katika dini yao. Fala amri, na apa ma antum a'lam bikitabillahi minhu, na apa kama hakuna yoyote katika nyinyi ambaye anajua kitabu kuliko, anajua hii Qur'ani maana yake kuliko wale salafu salih, hakuna. Wala mithluhum, wala hakuna mtu ambaye ni mfano wa salafu salih, hakuna. Wala yumkinu al-iqtida'u bihi illa biittibai hadhihi al-athar ala ma turwa, na wala haiwezekani kuwafuata salafu salih isipokuwa kupitia hizi athari ambazo zinapokelewa. Haiwezekani kuwafuata hao salafu salih mpaka mshikamane na hizi athari ambazo zimepokelewa kwao. Faman lam yakbaluha, yule ambaye atakuwa hajazikubali, fa innahu yuridu an yattabi'a ghaira sabili almu'minin, huyu anataka kufuata njia ambayo sio ya waumini. Huyu anataka afuate njia ambayo sio waumini. Waqala ta'ala wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ambayo sio ya waumini, sio ya masahaba na wale salafu salih. Walihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikoelekea. Umechagua njia kinyume na njia ya salafu salih, utaelekea huko huko ulikoelekea. Wanuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Hii ni nukuu ya kwanza ambayo ameitaja Sheikhuna wa Ustadhuna al-Muhaddith Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari. Inshallah katika darasa itakayofuatia tutasoma an-naqd ath-thani qala al-Imam Ibn Qudama fi dhammi at-ta'wil. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Darasa itakayofuatia insha Allah, yani manhaji itakuwa ni kesho baada salati al-fajr biidhnillahi azza wa jalla. Naam, hal min sual? Kuna swali? Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.